والأزمنة وسائر الأشياء الحادثة من العلويات والسفليات، وما ذاك إلا بحسب التجليات الواردة وفق الأسماء والصفات. وأفضل الصلاة وأكمل التحيات على سيد الموجودات وسند المخلوقات، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه الطاهرين والطاهرات، وسائر المؤمنين والمؤمنات. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana katika mambo yetu mbalimbali yanayotaalaki na dini yetu. Tupo katika mwezi wa Rajab. Tumependelea masiku kama haya ambayo siku mwezi kama huu kwa siku yetu ya Jumatano huwa tukisomeana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu Bulughul Maram, lakini kwa mnasaba tukaona kwamba tusomeane mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wetu huu wa Rajab, na ni mambo ya kuzingatiwa, ikiwa miongoni mwake as-sala, ikiwemo miongoni mwake mambo yote ya kheri huzidishwa. Kwa hiyo ni uzuri waumini kukumbushana. Inna Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika kitabu chake kama ilivyokuwa maarufu, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 kwa hukumu ya Allah mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe Allah. Angeweza kufanya miezi 13, 20, lakini amefanya 12 kwa hukumu yake Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu kuziumba mbingu na nini na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Wa hiya, hiyo miezi minne mitukufu ndio miongoni mwao ni Rajab wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Kama tunavyoambiwa na chuoni siku zote, wahidun fardun, mmoja wenye kujitenga ambao ndio huu mwezi wetu wa Rajab, na thalathatu sard, na ile mitatu yenye kufuatana. Na utaona kwamba mwezi huu Mwenyezi Mungu aujalia uko katikati, ile Dhulqa'da, Dhulhijja iko mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Dhulqa'da ni mwezi wa 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu, mwaka wa Hijria. Muharram nao ni mwezi mtukufu, lakini uko mwanzo wa mwaka wa Hijria, mwaka wa Kiislamu. Lakini huu Mwenyezi Mungu amejalia kabla ya miezi mitano kumaliza unakuja Rajab, kwa miezi minne kumaliza unakuja Rajab. Kwa hiyo ni fardhu umejitenga, lakini katika miezi mitukufu. Walam yakun alayhi salam yahmal mawaqifi wal azminati almufaddala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haziachi sehemu ambazo zenye fadhila au nyakati zenye fadhila azipatilize. Ndio sababu maulama nao wakaandika vitu kama hivi ili na sisi tupatilize tu tupate yale ambayo iliyokuwa yenye kheri katika maisha yetu ya kila siku. Mwezi wa Rajab tunavyoambiwa kwamba ni mudhaafatul amali salih, amali njema zinazidishwa, na hivyo hivyo ukifanya dhulma fi ashhurul hurum, basi dhulma inakuwa mara mbili yake. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu akatuambia dhalika dinul qayyim, huo mfumo tuliokuwekeeni ndio dini iliyonyooka.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, maana msifanye mambo yatakupelekeni mkaangamia, bali mfanye mambo yatakupelekeni kupata nusra. Ndio tukaambiwa kwamba amalu salih katika mwezi kama hii mitukufu inakuwa mudhaafa al-ajr, inakuwa yenye kuzidishwa malipo yake. Na pia ukifanya kinyume chake, ukafanya isaa, ukafanya khata, irtikabi dhunubi ay munkar, pia inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atukataza kwamba tusidhulumiane katika miezi katika ujumla wote, miezi yote 12 hatudhulumiani kwa kufanya maasi na kuacha taa, lakini katika ashhurul hurum hususan katika miezi hii ambayo ya mitukufu inakuwa ni zaidi na zaidi. Imam Qatada katika kuelezea anatuambia kwamba amalu salih a'zamu ajran fil ashhurul hurum, matendo mema yanakuwa na ujira mkubwa zaidi katika miezi hii. Wa dhulmu fihinna a'zamu min adh-dhulm fima siwahun, na kudhulumu au kufanya maasi katika mwezi kama hiyo mtukufu inakuwa zaidi ya zaidi kuliko masiku mengineyo. Wa in kana dhulma ala kulli hali ni nini? Ni adhima. Dhulma kwa kila hali ni nini? Ni jambo kubwa. Adhulmu dhulumati yaum alqiyama, kule kudhulumu ni kama unajijengea viza zaidi siku ya Kiyama kwa sababu ya kudhulumu. Mtu mwenye kudhulumu shibri moja tu ya ardhi, basi itakwenda kumshitaki na kumdai, hataachiwa mpaka afanye malipo, na huko hakuna malipo isipokuwa ni thawabu. Mwezi kama huu tunajua katika kutukuzwa kwake watu walistopisha mapigano. Alqitalu fi ashhurul hurum, wametofautiana ulama, wametofautiana maulama kwamba je, watu wapigane katika miezi kama huu? Na tunaposema kupigana ni wakati huo uliokuwa ukizungumziwa, wakati wetu tukisema kupigana. Je, wakati wetu kama huu tugombane, tutetane, tusumbuane, tukerane? Wakati asili yote kugombana, kutetana, kusumbuana, na kuna watu bwana wanasumbua wenzao kwa kweli, alafu yeye katika hali yake anajiona kwamba ndio jokes, yaani kama anafanya jokes, kumbe usumbua watu kwa zile jokes zake, na una raha mwenyewe, hajui kwamba ni jambo baya. Sasa tunapozungumzia masala haya, pia ile akili yako uilete katika wakati wako na zama zako na hali yako, sio ukasema ah, wanazungumza watoto vidogo wanapigana vita bwana, sisi hatuna nini. Kwa sababu mapigano ni nini tija yake? Ni mapambano ambayo yanatafuta haki au ni mapambano ambayo yananyongeza haki. Mapigano ambayo yanayotafuta haki ni yale ambayo ya kukomboa na kutangaza dini, kalimatullahi hiya al-ulya, kwamba ile neno la Mwenyezi Mungu liwe juu. Mapambano ya kudidimiza ni ambayo ya kunyongesha, kwamba mtu ana haki, ana udhuru, lakini anazuiliwa namna ile haki yake. Kwa hiyo inaingia yote hayo kwenye makazi yetu, wenye kucheleweshwa mishahara yao, wenye kunyongeshwa kikazi, wenye kunyanyasika. Basi ndani ya mwezi kama huu inakuwa ni zaidi na zaidi. Sasa maulama wamekhtalifiana katika hilo, wengine wakasema bwana, ikiwa mtu akifanya jambo ovu anataka kulipiziwa kwa mwezi kama huu, kwa kipindi hicho, manake kutaka ugomvi na kutaka kupigana, atapigwa. Wala tumwambia kwamba asipigane. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya naskhi iliyokuja kwamba ilikuwa haram. Faqala qaumun kana haram, ilikuwa kupigana ni haram katika miezi kama huu. Thumma nusikha, kisha ikafutwa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, waqatilu mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa. Kaannahu yaqulu kwamba fihinna, maana katika miezi mitukufu, wa fi ghairihinna. Na hiyo ndio kauli ya wengi katika tabiina, kina Qatada, Ata, Az-Zuhri, Sufyan Thauri na wengineo, kwamba wao kwamba ule uharamu umefanyaje, umefutwa kwa miezi kama hii. Lakini pia maulama wengine wakasema hapana, haujafutwa. Na dalili yao kina Ata hawa kwamba anasema inna nabia Ghaza Hazwana wa Thaqifa bi Taif wa hasarahum fi Shawwal wa ba'd Dhulhijja, kwamba Mtume alipambana na watu hao makabila mawili, Hawazin na Thaqifa, makabila ya Kiarabu katika huko Taif, na wakawazengea kwamba wasitoke mwezi mzima wa Shawwal na sehemu ya Dhulqa'da, kuonyesha kwamba mtu akiwa amekufanyia unyonge kwa mwezi kama huu, kwamba na wewe waweza kumfanyia unyonge, kwa maana ya kwamba kumpa namna ile ya stahikayo. Maana alqisasu juruh katika Qur'an, namna ya kurejesha mashambulizi imeruhusiwa, lakini kwa kipimo kile kile. Kama huwezi kufanya kipimo kile kile, ni bora usamehe, ni jambo kubwa sana kuliko kuja kufanya marejesho alafu ukazidisha katika kuumiza, ukazidisha katika kulipiza.